Unapojiunga na wenzio lazima ufuate utaratibu, na utaratibu wa kufuata ni lazima uendelee kupambana kwenye kiwanja cha mazoezi pale ambapo mwalimu anaona kwamba saizi nimpe nafasi Manula ya kucheza, atakupa. Lakini umerejea, mwalimu anakuona, sio kama akuoni, anakuona, si unafanya mazoezi na yule mwingine naye anamuona. Kwa hiyo hiyo ni room yake yeye kuona ni namna gani bora. Lakini mimi kitu ambacho pia na appreciate ni heshima, respect ambayo kila mtu anatakiwa apewe. Respect ambayo anapewa Kamara na mwalimu ndo respect ile ambayo mimi mwalimu ananipa, na mwingineo, na Abeli anapewa, na Telo anapewa, na Ali na Ayubu. Na ndio maana unakuta mpaka leo tuko kwenye timu, umekuja leo umekuta magokipa sote tunafanya mazoezi. So, unanielewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Wote tunapewa unasema nini? Si niseme ni attention ama caring, hivyo. Wote tunapewa yani treatment sawa. Kwa hiyo
Kuna jitihada binafsi ambazo unazifanya kutokana na hichi ambacho umekutana nacho
jitihada gani sasa natakiwa zifanyike?
binafsi, kwa sababu waliamini watu wa Aishi Manula ndo number one, goalkeeper number one wa Simba.
Zipi ambazo zinafanya jitihada binafsi? Wapi waliamini? Waliamini wapi? Waliamini wapi? Yaani leo mtu utoke kitandani useme uliamini eti urudi, hapana, mpira huko hivyo. Mpira unachezwa hapa uwanjani na kila mtu anauona. Ucheze chumbani. Asante.